Leo hapa hapa. Na mtu mmoja alinambia Uganda ilitokezea habari hii. Baba kachukua mtoto wa mwanaye wa kiume. Mtoto kaoa, baba kabeba. Mtoto akawa sasa hana la kufanya. Ndio munkari unavyotakiwa hivyo. Uondoe hivyo. Imani dhaifu ndio hiyo. Huwezi kumpiga baba, huwezi kumshonya baba, lakini kakuchukulia mke wako. Sasa unasemaje? Huyu mtu aliamua hazungumzi na babake. Baba akipita mashariki, mtoto anapita magharibi. Watu ndani ya mji wakatambua, wakamwambia kijana, we kijana, mbona bwana huzungumzi na babako bwana, we vipi, inakuwaje? Hakuweza kuambia kwamba baba yangu bwana anamchukua mke wangu huyu, lakini kakasirika. Hata siku aliyofariki babake hakwenda. Sasa watazikwa na watu wengine.